Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Yeye Kibu hajawahi kupata dosari yoyote. Umeelewa? Hajawahi kuumia sehemu yoyote.
Pengine Stars inamhitaji zaidi Kibu Denis katika kipindi hiki, hususa huko tunakokwenda, kwa sababu tumeshuhudia aina ya challenge ambayo inatoa baadhi ya mataifa kwenye makundi tofauti, kwa maana tukizungumzia kundi la Kenya ambao limeonekana kuwa kuzungumzwa kwamba ndio kundi dume, kundi ambalo linatoa changamoto kubwa, na Kenya tayari amekwisha vuka pamoja na Morocco.
Wow. Ni sahihi. Kwa sababu gani? Namba ya Kibu kwa Tanzania hii hakuna Mtanzania mwenye namba kama ile. Umeelewa? Na ndio maana nikasemaje, Kibu apande aombe plesi alipotoka Misri kuogelea, aondoke aje huko aitumikie timu yake ya taifa.
Anakosea.
Nisikize, anakosea sana, umeelewa? Atoke Misri aje aombe plesi, aombe waandishi habari, awaite, awaombe wa Tanzania. Alafu mechi inayofuata unakutana kama na mtu Kenya. Umeelewa? Kenya zetu mwaka huu wamejipanga Wanahitaji Tanzania kwa sababu gani?
na wanawahitaji kweli kweli.
Kenya pakati walifungiwa nchi yao kwenye masuala ya mpira. Wao wanatafuta daraja la kupitia, wanaitafuta daraja la Taifa Stars wapitie waonekane wao kwa bora. Umeelewa sijui? Na kunapoelekea Taifa Stars lazima pangwe na Kenya. Sio, unanielewa? Kenya kwenye kundi lake anashika nafasi ya pili. Morocco anashika nafasi ya kwanza. Tanzania kwenye kundi lake anashika nafasi ya kwanza. Anaenda kukutana na nani?
Tanzania.
Taifa Stars anaenda kukutana na nani? Nafasi ya pili, kwa sababu mtu wa kwanza kundi B anakutana na kundi A wa pili.
Kwa hiyo mnamhofia Kenya sasa kwa maana hiyo.
Kwa timu hii kama Kibu Denis atakuja, umeelewa? Na kuna maelekezo madogo madogo ya Morocco akiweka sawa, Kenya tunamuua.
Unataka kuniambia Kibu pekee ndio anakwamisha mafanikio ya Stars mpaka hivi sasa?
Nisikize vizuri. Nimeangalia kwenye mechi zetu za timu ya taifa, tumeangalia wachezaji walivyo, hatujapata mchezaji wa kasi wa kupeleka mashambulizi mbele. Umeelewa? Kibu Denis ni mchezaji ambaye anaweza asishinde, lakini akawapa kashikashi goli la upinzani.
Lakini kuna Nado ambaye haimbwi sana, anazungumzwa mtu ambaye hayuko kwenye timu ya taifa, amefanya makubwa na bado mnasema hatoshi bila Kibu Denis. Mambo ya Stars
Iddi Nado ni mchezaji mzuri, lakini kwenye purukushani, kwenye kuhitaji kitu lazima umletee mchezaji mwenye nguvu.
Kuna lipi la kushauri uongozi, kwa maana kwamba technical bench ya Stars ikiongozwa na Hemed Morocco juu ya hili swala la Kibu Denis Prosper?
Mimi kikubwa ninachohitaji kumwambia Morocco pamoja na Juma Mgunda kwenye benchi lao wakae. Yule ni mtoto kakosea, umeelewa? Kama kakosea hapaswi kufanyaje, kununiwa. Mtoto akikunyea lazima ukanawe mkono, sio kuukata. Maana yake wamuite, wamweke chini. Mechi inayoendelea kuelekea ni mechi ngumu.
Kampeni ya hili linabaki hapa nyumbani, unaonaje sasa mwendo wa Stars mpaka hivi sasa, kwa sababu huko inakokwenda ndio pagumu zaidi, kwa maana kwamba chekecheo limeshapita, maji na mafuta tayari yamekwisha jitenga, unakutana na vilabu ambavyo vina quality ya hali ya juu. Vipi neno lako sasa, na unauonaje mwendo wa Stars huko ambako inaelekea?
Hili linabaki. Mimi nakwambia kitu kimoja, ukitaka hili libaki, ukitaka hili lifanyaje libaki, lazima Watanzania waelewe kitu kimoja, tushirikiane baina ya timu yetu. Wachezaji wa 12 ni mashabiki, umeelewa? Hili linabaki, tunapaswa kuwa na mashabiki uwanjani, umeelewa? Sijui ninachohitaji kuambia kitu kimoja, Morocco aitengeneze timu yake vizuri. Morocco ai nini, awape mazoezi ya kutosha, sababu kwenye hatua ya makundi ni mepesi sana kuliko mechi ya mitoano, umeelewa? Baki tubaki, piga tuondoke, hiyo swala gumu sana.
MZEE wa Ungo, umesikia kule kwenye pre-season umefinywa 7-2 ndugu yangu, kitu ambacho kimewasikitisha washabiki wengi wa Simba na Watanzania kwa ujumla. Unakwenda Misri kufanya nini?
Umesikia, lakini Simba hawezi kupigwa 7-2. Cha kwanza nataka nikwambie kitu kimoja, aliyerusha matangazo kusema Simba kafungwa 7-2 nani? Hiyo mechi umeiona?
Vyombo mbalimbali vya habari vimeripoti.
Wewe umeiona?
Vyombo mbalimbali vya habari vimeripoti.
Sawa, umeiona imechezwa mechi.
Amethibitisha Ali Kamwe Shaba.
Ali Kamwe nani? Ali Kamwe MC. Umeelewa? Kama unakumbuka, Ali Kamwe alisema kama Mpanzu atabaki Simba aitwe Eliza Kamwe. Tumuite Eliza Kamwe.
Umeelewa? Alisema kama Mpanzu atabaki wapi? Simba. Aitwe Eliza Kamwe, tumuite Eliza Kamwe. Lakini nachohitaji kusema kitu kimoja, Ally Kamwe ni watu ambao watu masuala ya mitandao mitandao, yule ni msemaji, lazima atafute nini contact ili aende mjini. Ujue Ally Kamwe bila Simba hawezi kwenda mjini.
Ally Kamwe Ina maana gani?
Bila Simba hawezi kwenda mjini. Ina maana gani? Ally Kamwe bila kuzungumzia Simba hawezi kushaini, hawezi kwenda mjini.
Mmemtambulisha Nabi Kamara, nyota ambaye alikuwa pale kwa kipindi cha majaribio. Pengine mwalimu Fadlu Davids ameona anafaa, na upande wa pili wamebeza kusema endeleeni kusajili wachezaji wa majaribio, tukutane kwenye ngao, kwa sababu ile kanuni ya tournament ya timu nne imefutwa. Hivi sasa tunakutana mshindi wa kwanza na wa pili, kwa maana kwamba dabi ya Kariakoo kwenye ufunguzi wa ligi kuu NBC.
Mimi nachohitaji kuambia kitu kimoja. Nabi Kamara ni mchezaji pekee Tanzania hakujawahi kutokea. Umeelewa vizuri? Kuna mchezaji tulitaka kumchukua, lakini yule anatoka sehemu moja tu. Lakini Nabi Kamara JR Junior ana balaa huyo mtoto.
Ana balaa?
Huyo mtoto?
Hebu muelezee kidogo.
Huyo mtoto akiweka hapa, akirudisha hapa, akikuweka, ana balaa. Anacheza nani? Anacheza midfield, anacheza beki, yule anacheza kila sehemu. Umeelewa? Yaani yule pale kwenye uwanja ana uwezo wa kucheza sehemu tano. Wewe nitajie Mtanzania gani mwenye namba hiyo? Mchezaji huyu ambaye peke yake ndio kidogo alikuja Simba akaja na nini, tuseme wachezaji wanapokuwa wamesajiliwa anakuwa kwenye vibe ya nini, nasemaga amekuja na mwitikio wa mashabiki kumpenda.
Imani yenu ni ipi sasa juu ya usajili huu ambao umekwisha fanyika mpaka hivi sasa kuelekea katika msimu ambao unakuja?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Leo tarehe 15 leo.
Tarehe 15.
Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Umeelewa vizuri? Mimi nilitaka kusema kitu kimoja Watanzania wajue. Hapa nina Nabi Kamara, hapa nina Soa, hapa nina Mpanzu, hapa nina Jean Charles Ahoua, hapa nina Kibu Dennis Mkandaji, hapa nina nani, kuna huyu Karaboue Chamou. Umeelewa? Hapa kuna nani Hamza. Umeelewa? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nachohitaji kusema kitu kimoja kwenye press hii. Leo watu waandike makaratasi wakisikia press hii. Kwenye kikosi hichi kama sijamfunga njano na kijani, kama sijampiga mechi inayofuata, Ngao ya jamii, si ndio nakwambia?
Ngao.
Ngao ya jamii. Kama sijamfunga, mimi ni shabiki wa Yanga.
Mara tano mfululizo kama hujamfunga, Rudia tena.
Mimi ni shabiki wa Yanga. Nasemaje? Kwa kikosi hichi kuna nani, kuna nani Kamara, hapa kuna Mpanzu, hapa kuna Jean Charles Ahoua, kuna Kibu, hapa kuna sijui kuna mtoto wa Kenya yule kutoka polisi.
Bajaber.
Bajaber. Ana balaa huyo mtoto. Akikuchukua unaenda moja kwa moja. Umeelewa? Ninachohitaji kuambia bwana wewe, kama sijamfunga Yanga, mimi ni shabiki wa Yanga.
Hii Yanga ya Musa.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.